Tunazungumza na shabiki mwingine wa Young Africans, huyu ni Last Born wa Yanga. Tujue kutoka kwake katika misimu miwili ambayo Fiston Mayele ameitumikia klabu ya Young Africans, lipi goli lake la thamani kwa upande wake? Ni kipindi gani au mechi gani ilimkosha sana Mayele akiwepo uwanjani? Yeye atagusia pia kuhusiana na usajili wa mchezaji mpya ambaye watu wanasema huenda akavaa viatu vya Fiston Mayele au na yeye akaja na staili mpya ya kuwakosha na kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans. Na si mwingine ni Hafiz Konkoni. Hii ni Ayoma Media, karibu. Last Born, mambo vipi?
Poa poa, vipi kwema?
Safi, mmepoa?
Ah, tujapoa, sio kwamba tumepoa, ila mitikasi tu mingi mingi ya kwenye mpira Tanzania inatufanya wengine usituone, kama unavyotoka kuziongelea hapa taarifa za Fiston Kalala Mayele. Mwamba chuma kimeondoka. Yaani haina budi tu kubali chuma kimeondoka, kimefika tu standards ambazo hata wewe nani hapa Tanzania huwezi ukamzuia. Umekuja wenye pesa Waarabu wenye mpira wao wamekuja kukichukua chuma kimeenda kutetema Misri. Yeah.
Nanyi mmeridhika na mnamtakia kila la heri kama mashabiki?
Yeah, kwa mchango wa Mayele sidhani kama kuna mwana Yanga hata mmoja mwenye deni na Mayele. Standards, angalia standards alizoziweka ndani ya kikosi cha Yanga. Msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga amepachika magoli 16 kimiani. Katika magoli 16 kuna magoli 8 ambayo yameipa timu pointi 3 kila mechi. Inatosha tu kuambia ni striker pocha aina gani. Angalia this season iliyotoka kumalizika. Magoli yake 17, kwenye magoli 17 magoli 8 yameipa timu pointi 3. Inatosha kukwambia Fiston Kalala Mayele ni striker wa namna gani. Kwa hiyo imefika tu sehemu kwenye mpira ameonyesha kiwango kikubwa, mafanikio tuliofikia last season kwenye mashindano ya CAF yamefanya Fiston aonekane kwa watu wenye pesa huko Arabu, Pyramid wamekuja wametia mzigo pale ndani ya kikosi cha Yanga, wameingia kwenye account za klabu wamemwaga michuzi, mchezaji ameondoka kwenda kukichafua huko Misri.
Misri.
Ya, Yanga Afrika tunaposema ni timu ambayo imefika standards nyingine ndio huku tunamaanisha. Fiston ameondoka, inasemekana kwa sababu unaweza ukaniuliza official umeitolea wapi. Inasemekana bilioni 2.8 zimeingia kwenye miamala ya akaunti ya Yanga Afrika. Sio pesa ndogo hizo. As we speak ndo mchezaji tayari anakuwa ndo mchezaji ghali zaidi kuuzwa kwenye historia ya mpira Tanzania na pengine kabisa ni East Africa nzima, yani yeye ndo ameweka rekodi. Ukitoa rekodi aliyoweka Mbwana Samatta, inayofuata ilikuwa ni ya Luis Jose Miquissone. Lakini Fiston amekuja amewapiku zaidi, yani dau, unajua tunapoongelea dau la bilioni 2.8 ni dau kubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumbakisha Fiston. Kama jana ulisikiliza ile rekodi waliokuwa wameipost Yanga Afrika ya kumwaga Fiston, anakwambia kabisa yani viongozi wa Yanga wamepambana ni baki, lakini imefika at the point haiwezekani, imebidi niondoke. Na washukuru wananchi, na sisi wananchi bwana tunasema Mayele hatuna deni na wewe huko ulipo, usiishie tu kwamba ulichokionyesha Yanga kaonekana ni kwa Yanga tu. Huko ulipo kwenye changamoto zako mpya huko za timu yako mpya, kaendelee kupachika, kaendelee kuwafurahisha mashabiki wa Misri kwa kutetema, mitetemo vibration iendelee mpaka Misri, isiishie tu hapa Tanzania kwa Yanga Afrika. Na Yanga obvious ni nyumbani. Once mwananchi always mwananchi. Akijisikia wakati wowote mambo yamemwendea kombo au yeye mwenyewe tu akafeel free kuja kurudi, Yanga ni sehemu kwake, ni nyumbani kwake, tunamkaribisha.
Ile video ambayo alirekodiwa ikapostiwa kwenye page za Young Africans, mwishoni kabisa alisema bana, naombeni wananchi tuteteme kwa mara ya mwisho. Ulitetema?
Yeah, of course unajua hata usipotetema kwa ishara utatetema tu hata kwenye akili. Of course yani ni mchezaji ambaye anaondoka ndani ya kocha cha Yanga, moyo bado unakataa, lakini in reality tu unakubali kwa sababu ndo mpira, ndo football. Naongea business ni football. Ndo business imefanyika, ameondoka, katuachia majonzi, lakini no way out, tunamtakia kila la heri kwa anapoenda. Kwa kama ni swala la kutetema, tushatetema sana viwanja kadhalika, mikoani tumetetema, kimataifa tumetetema, Dar es Salaam tumetetema. Kwa hiyo imefika tu point mwamba ameondoka, no way out. Yaani tutaongea sana lakini Fiston na Yanga shughuli imeishia pale jana usiku.
Lipi goli la thamani kwako kutoka kwa Fiston Mayele toka amejiunga na Young Africans misimu miwili aliyoitumikia, makombe 6 alioleta pale, mchango wake umeonekana?
Ya, yani unanipa yani hizo ni hisabati ngumu. Nikiendelea kutafuta ile goli la Fiston ambalo ni kali kushinda lote. Nikiangalia la final what a turn, amegeuka pang mpira kwenye nyavu. Nikiangalia goli la aloafunga Geita, ukiacha msimu uliopita la acrobatic lilikuwa ni miongoni mwa magoli bora ya ligi kuu ya NBC. Angalia msimu huu goli alilofunga dhidi ya Mtibwa Sugar limekuwa mpaka goli bora la msimu. Yeah, kwa hiyo ana aina ya magoli ambayo ukiniambia nichague lipi best bado inakuwa changamoto. Angalia magoli yote aliyomfunga mtani ni magoli ya viwango.
Kuna goli lile la pili kwenye ngao ya jamii last season, tobo kwa Inonga, Kakolanya ameshangaa tu mpira kunyavu. Kwa hiyo bado ni hisabati ngumu mimi kuniambia goli bora. Kwa sababu kuna magoli ambayo amefunga ni bora na kuna magoli pia ambayo amefunga kwenye moment ngumu ambazo ni si rahisi kumsahau kichwani kwako. Bado inakuwa hisabati ngumu sana mimi kulijua lipi ni bora, lakini amekuwa na moment nzuri sana ndani ya kiwanja na miongoni mwa moment ambazo ni kubwa ni hizo hapo nilizokutajia. Kwa hiyo katika hizo hapo ni moment kubwa. Moment moja kuitaja itakuwa ngumu sana kichwani kwangu. Fiston alifanya kila kitu ambacho striker mpira anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Ameshafunga, unaweza kusema goli la ngao ya jamii ni bora. Ukikumbuka goli la finali unasema mbona kama hili bora. Unaweza kusema goli la alofunga Azam FC, cross ya Kibwana Shomari, unaweza kusema mbona kama hili bora. Kwa hiyo yani bado magoli yake ni magoli ambayo ya kideoni ambao ukisema hili ni bora, kuna lingine la beat standard ya hilo ulilolitaja. Kwa hiyo tuishie tu kusema ni amefunga magoli yenye standard na viwango vya maana.
Ni kama mnawauzia silaha Azam FC, na msimu huu silaha zimeondoka nyingi. Ameondoka Nabi, ameenda Morocco, ameondoka Mayele, ameenda Pyramid, ameondoka Faisal, ameenda Azam, Bangala tena. Kama silaha sasa zinaenda kwa wanalambalamba.
Sidhani kama tunawauzia wapinzani silaha, ila tunafanya football business. Ameondoka Yannick, ameenda Azam, milioni 100 inasemekana imeingia kwenye akaunti ya club. That's business. Felasufi ameondoka, that's business, zaidi ya milioni 100, 200 zimeenda kwenye akaunti ya Yanga Afrika. Kwa nini unasema tunauzia wachezaji? Labda unaweza kuwa umeangalia kwenye engo la kiufundi zaidi, lakini nikuibie tu siri. Bangala kiuhalisia alikuwa ashaanza kukosa namba kwenye kikosi cha Yanga. Angalia michezo takriban mitano minne ya mwisho. Coach Nabi alikuwa tayari anatumia kama substitute player Felasufi. Felasufi ameondoka Yanga karibu miezi 6, Yanga bado ametuacha kwenye mashindano. Ukumisi ile gap yake. Ameondoka Felasufi, alikuja Mudathiri Yaya. Tena hajacheza mwaka mzima, lakini amecheza kwa kiwango kikubwa kuliko hata hicho cha Faisal. Kwa hiyo Yanga Afrika anaondoka chuma, anaingia chuma. Ameondoka Yannick Bangala, former MVP wa kwenye ligi. Amekuja MVP wa Ivory Coast, Pacome. Ameondoka mtu kama Felasufi, anakuja mtu kama Skudu Makudubela. Ameondoka mtu kama Fiston Kalala Mayele, amekuja mtu kama Hafiz, striker la mabao. Mimi napenda kuliita chuma cha mabao, striker la mabao. Alipoishia Fiston, anaendeleza Hafiz.
Matumaini ni makubwa sana kwa Hafiz Konkoni, kwa sababu watu wanasema hata usajili wake haukuwa wa kishindo, haukuwa wa kushtukiza ile amsha amsha, yani amekuja Hafiz ka trendi muda fulani hivi saa 3.
Katika kitu ambacho nyie watu wa media mliteseka sana ni kujua Yanga tunachukua chuma gani cha kuja kupachika magoli Jangwani. Mlianza tena wengine mkaenda mbali kabisa, bwana Sudi kafika tu airport. Sudi yuko airport ameshamalizana na mabosi wa Yanga. Tukakaa kidogo tunaanza kwenda kusikia Mkameruni yule sijui anaitwa Mahop, sijui Mahop kidogo. Lakini mwisho wa siku kwenye karatasi za mabosi wa Yanga chuma kipo Hafiz. Tuna imani na Hafiz kwa sababu gani? Nimejaribu kuangalia clips zake nyingi. Nimegundua ni striker ambaye yuko flexible sana kuliko hata Fiston. Unajua sio kila mtu anaweza akawa Fiston, lakini kuna mtu ambavyo anakuonyesha spirit kiwanjani. Angalia magoli anayofunga Hafiz. Ukienda YouTube kule, japokuwa sio muumini sana wa clips za YouTube kwa kumdefine mchezaji. Anafunga acrobatic, anafunga magoli kwanza ni mnyumbulifu kwenye kugeuka, anageuka haraka, anatandika mkwaju, anafunga magoli ya vichwa, anafunga magoli mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Kwa hiyo imenionyesha ni striker ambaye ni hatari zaidi. Angalia mentality ya mchezaji mwenyewe. Mimi nimefanikiwa asubuhi kuona status ya mchezaji. Ile caption tu inaonyesha Yanga Afrika tumepata striker mwenye mentality ya kufunga magoli kiwanjani na kupachika magoli kila mechi, kila mechi, kila mechi mpaka mechi zinavyozidi kusogea. Kwa hiyo na imani mimi akipewa nafasi Hafiz atafunga. Japokuwa pia sijamkatia tamaa Kennedy Musonda. Mimi naamini Musonda
Wanataka kumweka pembeni vipi?
Amweki pembeni. Unajua kocha tuliokuwa naye sasa hizi Miguel Gamondi ni kocha ambaye ni muumini wa soka la kasi, ni tofauti na Nabi. Unajua Nabi alikuwa sio muumini kabisa wa double striker. Nabi kuchezesha double striker kwenye timu yake ilikuwa ni ngumu. Jaribu kuangalia picha za mazoezi zamani za Yanga Afrika Avic kule, unaona hata wakicheza wachezaji wa Yanga kwa wachezaji wa Yanga ilikuwa ni ngumu yeye kutumia double striker, lakini kocha Miguel Gamondi anatumia sana double striker. Kwa na imani Musonda anapenda, ni mmoja ya mifumo ambayo anapenda kutumia kama double striker kwenye mechi husika. Kwa kama na imani Musonda atasimama na Hafiz, Tunaenda kutengeneza combination ya magoli hatari sana ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Musonda ni sharp kwenye magoli ya vichwa, anakimbia, nyewe wenyewe mmekuwa mkimsujudu kama ni mmoja wa wachezaji mwenye mikimbio mizuri sana kiwanjani. Anaenda kukutana na mchezaji ambaye yuko efficient. Unajua Mayele kwenye chance 3, 4, 5 anafunga goli moja. Lakini yule Hafiz mimi nimemfuatilia kwenye chance 4, 5 anafunga magoli 4, kwenye chance 2 anafunga goli moja. Tofauti na Mayele anaweza akapata chance 2 za wazi asifunge, lakini akaja akafunga goli kwenye moment ambayo itegemee. Kwa hiyo tumepata kwanza striker ambaye ni clinical finisher kwenye lango la timu pinzani. Kwa hiyo akisimama na Musonda wanaenda kutengeneza combination kubwa sana kama mwalimu ataamua kuwatumia kama double striker. Na kama mwalimu akiamua kumtumia single striker, tunaweza siku tumeamka tu bwana, leo tunaenda kucheza na Kaizer Chiefs. Wapi? CAF Confederation. Wapi? CAF Champions League. Mwalimu akasema Kaizer Chiefs wana mchezaji kama Rango Chivaviro ambaye ukimpa nafasi moja anafunga goli. Mwalimu anakuja na plan B na Nixon Clement Kibabage na ya Atu na mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala na mtu kama Kibwana. Hiyo ndio mechi ambayo anaenda kumtumia fullback kama aina ya Lomalisa au Nixon Clement Kibabage. Wanamtumia kwa sababu gani? Ni fullback ambazo zinakimbia, zinaenda kuconvert zile half chance kuwa full chance kwenye lango la timu pinzani. Kwa hiyo unapokuwa na striker mmoja akasimama kama ni Musonda au ni Hafiz, inamrahisishia kazi. Lakini kuna mechi ambayo unaenda kucheza Manungu Turiani na Mtibwa Sugar, wenyewe wanaenda mentality ya kudefend dhidi ya Yanga Afrika. Ndipo unapowapachika double strike, wanaenda kupachika magoli, unaongeza numbers kwenye ushindani wa kikosi chako kwa wachezaji. Musonda ana ngapi unasikia? Fulani ana ngapi? Tofauti na ile Mayele ana 10, anayemfuatia ni Feilasufi ambaye hajacheza karibu mwezi mzima hajacheza mpira. Kwa hiyo tumeenda kutengeneza kwanza standards za watu kupachika magoli. Tunataka sasa tusikie Hafiz ana 10, Musonda ana 9, Musonda ana 8, Clement Mzize ana 7, ana 6. Ndio tunataka ule uwiano wa magoli kupishana. Kwa hiyo mimi na imani Hafiz ni chaguo sahihi sana kuliko hata ule Mkamerun, kuliko hata huyo Bwana Sudi. Akipewa nafasi wananchi unajua katika kitu ambacho mashabiki wengi wa mpira Tanzania tunakikosea ni kumfananisha mchezaji fulani na fulani. Alishaondoka kwa Makolo Miquissone, wakaanza kumfananisha Larry Bwalya na Miquissone. Sasa mistake. Ameondoka Chama, wamembebesha majukumu ya Chama Larry Bwalya. Ukishambebesha mchezaji jukumu la mchezaji mwingine inakuwa ni uongo. Hafiz hawezi akawa Mayele, Mayele hawezi akawa Hafiz. Ila Hafiz ni striker ndani ya kikosi cha Yanga. Ana basic za striker, amefundishwa misingi ya striker kwenye mpira wa miguu wa kisasa, striker afanye nini? Kama hivyo anavyo, sasa hilo ni jukumu la yeye mwenyewe. Unajua mchezaji anaweza akafanana kila kitu na mchezaji fulani, lakini asikupe kile kitu. Akupe kwa sababu gani? Kuna sometimes mchezaji anahitaji ajitoe, awe na exposure kiwanjani. Ukiacha tu kwamba mimi ni striker nimefundishwa kufunga kwenye nafasi, akimbie sana kwenye kiwanja cha mpira, acheze mpira wa akili sana, ajue wenzio wanapigaje pasi. Kwa hiyo unaweza kuwa na striker ambaye Fistoni tunaomuimba anaweza kaenda kule asipachike hata magoli 3 4, lakini hatuombi iwe hivyo. Anaweza asipachike kwa sababu gani? Anaenda kukutana na wachezaji wengine, hajui pasi, ashazoea pasi, Babu Kajo anaiweka anafunga. Musonda anakuja anamwekea anafunga. Anaenda kukutana na wachezaji labda ambao wanaweka pasi ambazo penetration pass au ni pasi ambazo zile za haraka ambazo yeye pia unakuta sometimes hawezi. Au anaenda kukutana na walinzi ambao Uarabuni ni wanajua kucheza ile man to man. Unajua hapa tulikuwa tumchezei sana man to man mpaka akutana na Inonga au Joash Onyango. Lakini anaenda kukutana na mabeki ambao wa viwango vikubwa kama wa Al Ahly, wa Zamalek. Kwa hiyo ina maana inaweza ikawa pia ni ngumu. Utaona Waarabu wanamlalamikia Mayele kwa sababu Mayele hawezi akafanana na mtu mwingine. Kwa hiyo turudi hapo kwenye pointi yangu sasa ya Musonda na Hafiz. Tusiwabebeshe umayele wakati wao ni Hafiz na Musonda. Mimi na imani tukiwapa muda wa kutosha, tusipowachukulia kama Mayele, watafika mbali na watatufikisha. Ushangae Musonda anamaliza hapa na magoli mengi kuliko ya Fiston. Usishangae Hafiz anafunga magoli mengi kuliko Fiston. Ni jambo la muda na kumwamini tu mchezaji ndani ya kikosi chako. Yanga na wachezaji ambao striker yoyote yule, sio hao tunaoongelea. As we speak, hata ukimchukua Andrew Simchimba, ukimchukua mtu kama striker nani amefifi George Mpole saizi hayuko kwenye form, ukimchukua mtu kama Sixtus Sabilo kwa Yanga ile anaweza akapachika magoli aliyopachika Fiston. Kwa sababu gani? Pasi zinakuja, mipira inakuja kwenye eneo la timu pinzani. Kuna mtu kama Max Nzengeli pia, Mbappe wa Afrika wanapenda kumuita hivyo. Akiweka pasi, yani hata angekuwa striker wa namna gani anafunga magoli. Kwa hiyo mimi na imani wale mastriker watatu, Mzize, Bwana Hafiz na Kennedy Musonda, wakiaminiwa ndani ya kikosi cha Yanga, tusipowatia pressure sisi mashabiki, wanaenda kupata mafanikio makubwa sana sana kuliko hata ya Fiston Kalala Mayele, kwa sababu nature ya kikosi chetu, una mtu kama yao anaweka assist, Una mtu kama Nixon Clement Kibabage, akabili ya kizamani useme eti amebaki nyuma, anasogea kwenda kutengeneza magoli kwa mshambuliaji. Una mtu kama Stephane Aziz Ki, zamani alikuwa anafanya majukumu mazito kwa sababu labda ile tulivyo miss Faisal pale mwanzoni kabla Mudathiri hajaja kidogo, alikuwa na majukumu mazito, alikuwa anashuka hadi huku chini kwa kina Bangala. Lakini sasa hizi timu imekamilika kila kitu, wewe striker upewe nini? Ina maana wewe ni kwenda kuweka mipira wavuni. Kwa hiyo mimi na imani hao wanaenda.
Umeona anachokifanya mtani wenu Simba Sport, anakiwasha huko Uturuki.
Hapana, mimi sijakiona ni kuanzia kwenye eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji. Nimemwona kwanza wana kipa wa kikuu, kipa online. Ukija kwenye midfield kuna ni kipa online, mimi sijui na kuachia umungu.
Kwa nini online?
Unajua nikiongea sana makolo ana mind sana. Huyo ni wana kipa online, wana midfielder control chumba na Sebule. Wana forward ambaye weight yake inapishana kidogo na JB. Kwa hiyo bado napata ukakasi ama jamaa kweli wako serious kuja kushindania champion ya Tanzania. At least hata kidogo Azam naona matumaini wanao, lakini mbinu sasa zile za Cuba hawana. Kwa hiyo mimi bado naona taji bado laendelea kusalia viunga vya Twiga na Jangwani. Kwa sababu hauwezi ukaniambia ni timu ya mpira huko serious umeenda kumsajili goalkeeper wa kimataifa ana siku 18 ndani ya kambi yako out of the squad. Kwa hiyo hawako serious. Unaenda kuchukua mchezaji control chumba na Sebule. Unaenda kuchukua mchezaji ambaye ana changamoto za majeraha. Nini maana ya kuachana na Gaston Okra afu unaenda kumleta Fabrice Ngoma? Ngoma mimi kwanza namtem kama finished player. Ni mchezaji ambaye alishacheza kwenye kiwango kikubwa, alishacheza level yake kubwa sana. Hakuna tena mpira, yani useme kwamba mpira unamdai sana Ngoma, lakini ni amekuja kula pension pale, finished player amekuja tu sehemu kuja kula pension, maisha mengine yaondoke. Kwa hiyo kusema kuwatazama sana Simba kwamba wamefanya usajili wa kutisha, kwamba unitishe mimi matumaini ya kutetea taji la NBC. NBC ni ya kwetu, ngao ya jamii kule Tanga ni ya kwetu. Kuna mtu atakuja kiwanjani second half, kwa sababu kule nimeona tu sijui ni Tunisia ameenda kuweka kambi, amefungwa goli chache tu, amegomea mechi. Sasa naona kule Tanga second half ataleta timu kama ndo tabia yake hiyo. Huyo mtu huyo tunamuongelea as we speak anataka ubingwa. Aelewi maana ana wachezaji 12, kapata mchezaji kaona tu Bangala hayupo Yanga. Anataka kuachana na mchezaji ambaye amemsajili hata hajamuona amempa nini, kwa sababu Yanga amemwacha Bangala. Huwezi ukaniambia ni timu ya mpira wa miguu na focus tu Simba Yanga uchukue wachezaji ili uwe champion wa Tanzania. Ni uongo, ni uongo. Ama jamaa wawe serious na mpira. Matusi, usimuona matusi kwanza mitandaoni mengi, mtu anakuambia sisi tumesajili wachezaji hatujasajili wa sijui dadi nini nini. Zile ni kejeli za kwenye mpira. Mtu professional umeajiriwa na timu kubwa huko kwenye press ambayo karibu media zote Tanzania zipo, uwezo kaongea upumbavu wa aina ile. Kwa hiyo mimi na mtemu kama yule bwana amekosea, na inahitaji nyie sasa mtumie ushawishi wenu na nguvu yenu. Aombe radhi, anawakosea taaluma kwamba wewe umetoka nyumbani unaenda Victown kumhoji mtu ambaye anatafuta bwana. Ni kitu ambacho doesn't make sense kwenye mpira wa miguu.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.